Adhim hadha. Yaqulu Sheikh rahimahullahu ta'ala, as-saraya wal ghazawat. As-saraya vikosi vya kutumwa, wal ghazawat na vita alivyoshiriki Mtume. As-saraya vikosi vya kutumwa, na hapo Mtume hayupo. Wal ghazawat na vita alivyoshiriki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ataelezea mambo haya kwa ufundi kabisa, vile vita ambavyo Mtume alituma vikosi vyake na kuchagua viongozi wa vita hivyo, makamanda wa vita, na yeye mwenyewe anakuwa hayupo, na kuna baadhi ya vita akiwepo mwenyewe sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na anakuwa ndio amiri jeshi katika vita hiyo. Sheikh anasema hapa, taqaddama anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal muslimin kanu akhidhina bil hitati wal hadari fi bidayati amrihim. Imetangulia hapo nyuma, hapo tumesoma anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal muslimin na waislamu, kanu akhidhina bilhitati, walikuwa ni wenye kuchukua hatua, walhadhari na tahadhari. Wenyewe wanasema alhita walhadhari zina maana moja, lakini alhadhari ni tahadhari bila ya tendo, walhita ni tahadhari inayoambatana na tendo. Watu wa lugha wanaigawanya hivyo. Kanu akhidhina bilhita walhadhar, walikuwa wamechukua tahadhari zao min bidayati amrihim, kutokea mwanzo wa jambo lao Waislamu. Wadhalika bilhirasati walbayati ma'a silahi, na hilo la kuchukua tahadhari na kuweka mipango. Wadhalika bilhirasati, na hilo ni kwa kulinda, walbayati ma'a silahi, na kulala usiku pamoja na silaha. Watu walikuwa kilala na silaha zao, shekhe. Falamma, maana yote haya yalikuwa ni sababu ni kuchukua tahadhari kutokana na hali ilivyo. Falamma nazala alidhnu bilqital, na pindi iliposhuka idhini ya kupigana, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akaanza, akhadha maana badaa, akaanza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuratibu albu'utha, anavipanga vikosi, wadauriyati alaskariya, na doria za kiaskari. Adauriyat, doria, wale askari wenye kuzunguka katika lindo. Tukitazama askari wa zile nchi za Kiarabu wakati wanazunguka na magari yao, kama sisi tunavyosema doria, wanasema ad-dawriyatul askariya, askari wa doria, ndio maana yake. Akaanza Mtume alayhi salam yuratibu albu'utha, anavipangilia vikosi, wad-dawriyati alaskariya, na doria, doria za maaskari. Wayuamiru alaiha, na anamuweka kiongozi juu yake, juu ya hivyo vikosi na hizo doria. Wayuamiru alaiha ahada min ashabihi, na anamuweka amiri juu yake hivyo vikosi mmoja katika masahaba zake. Wa hiya almusammatu bisariya, na vikosi hivyo ndio vyenye kuitwa asaria. Ni kikosi cha wanajeshi ambacho kuna mmoja katika masahaba ndiyo kiongozi, mtume hayupo hapo. Si hilo tu, warubama kharaja fiha binafsihi, na huenda akatoka, yani mtume, fiha, katika vikosi hivyo, binafsihi, kwa nafsi yake mwenyewe. Kuna baadhi ya vikosi na mtume alayhi salam anakuwa yupo kama kiongozi. Wa hiya almusammatu, navyo hivyo ndio vyenye kuitwa hivyo vikosi ambavyo na mtume alayhi salatu wassalamu yumo, ndio vyenye kuitwa Bilghazwati, vinaitwa ghazwa, wingi wake ni ghazawat. Sawa sawa. Nini makusudio sasa ya vikosi hivi? Wa kana almaqsudu minha, na yalikuwa makusudio ya vikosi hivyo wahid, tutasoma baadhi. Jambo la kwanza, istikshafu harakati aladu, ni kuzichunguza harakati za adui, ni kufanya ujasusi na upelelezi, si ndio? Adui yukoje? Kwa hiyo kuna vikosi vinazunguka kwenye viunga wa Waislamu, wanakwenda kule kwa washirikina, tuko lindo lindo, laleni msijali. Wanaingia kule kwa Mayahudi, ulinzi ulinzi. Kumbe wanaangalia kuna mipango gani, kuna njama gani zinaendelea. Istikshafu. Hii ndio kazi ya usalama hiyo. Sasa tunayo sisi mambo haya pia katika dini yetu, iko hiyo idara hiyo iko, sio kama mmeivumbua nyinyi. Nchi za Kiislamu wakati wa Mtume ilikuwepo hiyo. Istikshafu harakati al-adu ni kuchunguza nyenendo na harakati mbalimbali za adui. Wataaminu atrafi al-Madina, na kuweka usalama pembe zote za mji. Wataaminu atrafi al-Madina, na kuweka usalama pembe za mji, kuhakikisha kwamba mji uko salama kwa pembe zake zote. Kwa nini? Hata la yu'khadha almuslimuna ala ghirra, mpaka wasije wakachukuliwa Waislamu wakavamiwa Waislamu ala ghirra, juu ya shtukizo, wasije wakavamiwa ghafla. Hilo lilikuwa ni katika malengo ya kuziweka hizo doria. Lakini lengo jingine, adhaghtu ala Quraishin bitaarrudi liqawafilihim, zile doria na vile vikosi pia viliundwa kwa kazi hii. Adhaghtu ala Quraishin, kuwa kubana, kwa maana kuwashikia chini kwa lugha ya kileo. Adhaghtu ala Quraishin, kuwabana Makuraish, kuwashikia chini Makuraish, bitaarrudi liqawafilihim, kwa kuiteka misafara yao, kwa kuizuia misafara yao. Ile misafara ya kibiashara ilikuwa inazuiwa na inatekwa, hata yashuru bil khatar, mpaka waweze kuhisi hatari, ala tijaratihim, hatari juu ya biashara zao, wa amwalihim, na juu ya mali zao, wa anfusihim, na juu ya nafsi zao. Mtume alayhi salamu alikuwa anayafanya haya kwa makusudi ili kuwazindua warudi nyuma kwenye uadui, kwamba hata sisi pia sasa hatuko salama, biashara zinatekwa, mali zimechukuliwa, kadha wa kadha. Wakati mwingine malalamiko yakiwa makubwa, uadui unaweza ukapungua. Sheikh anasema fa imma an yufiqu an ghayihim, na imma wazindukane kuhusiana na upotevu wao, ima wapate akili wazinduke. Wayusalimu almuslimin, na wawape amani wa Waislamu, kwa maana waingie mikataba ya amani. Wayusalimu almuslimin, na waingie mikataba ya amani kwa Waislamu, wawape amani Waislamu, ima walifanya hilo. Wayaturukuhum, na wawaache hao Waislamu baada ya kuwapa amani, ala hurriyatihim, juu ya uhuru wao, fi nashri lislami wal amali bihi, katika kuueneza Uislamu na kuufanyia kazi. Na hili ndio jambo ambalo Mtume akilitaka. Wa hadha ghayatu ma kana yatamannahu almuslimun, na jambo hili ndiyo ukomo wa ile ambalo alikuwa analitamania jambo hilo, walikuwa wanalitamania jambo hilo Waislamu. Kwa hivyo ima washirikina wakubali hili au yakhtaru tariqa alharb, imma wa imma, au sasa wachague njia ya vita walqital, na mapigano. Fayakhsaru awalan, Tariqa tijaratihim, na watapoteza, watapata hasara. Kwanza kabisa watapoteza njia ya biashara zao. Watapitishia wapi biashara? Kwa sababu ile njia ya al-Bahru al-Ahmar ndio ilikuwa njia ya ukubwa, sahil, fukwe iliyo kaskazini magharibi mwa Madina, ndio walikuwa wakiitumia sana kupita. Sasa huko kuna vikosi vya Mtume alayhi salam, mpita wapi? Kwa hiyo wakiamua kukomaa kwamba hakuna, watapata hasara mwanzo ya kupoteza njia ya biashara zao, liannaha kanat tamurru bi atrafi almadina, kwa sababu hizo biashara zilikuwa zinapita katika kando kando ya Madina. Lakini wayalqau thaniyan, na watapata kwa mara ya pili, hilo ni la kwanza, na watapata kwa mara ya pili jazaa sharrihim wa udwanihim biidhnillah, na watapata malipo ya shari zao na uadui wao, watachezea kichapo, watadhurika biidhnillah, kwa idhni ya Allah, wa nasrihi liibadihi, na nusra yake Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake almu'minin, waumini. Wa hadha alladhi waqa'at al-isharatu ilayhi fi kalami llahi miraran, na hili ndio ambalo imetokea ishara kuliendea jambo hili, wakitahadharishwa maadui na kwamba Allah atawanusuru waja wake, si ndio? Waumini. Hili limeelezwa kwenye Qur'an, hata kama ni wachache, Allah atawanusuru. Shaka anasema wa hadha alladhi, hili la mwisho hili, na hili la mwisho ndio ile ambalo waqa'at al-isharatu ilayhi, imetokezea ishara kuliendea jambo hili au kuligusa jambo hili, fi kalami llahi subhanahu wa ta'ala, katika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani kwenye Qur'an, miraran, kwa mara kadhaa. Lakini katika kazi nyingine ya hivi vikosi, aqdu mawathiqi at-tahaluf, ni kufunga mikataba ya ushirika. Vikosi hivi navyo vilikuwa vinafanikiwa kuweka mikataba mingine, hasa kwa wale watu ambao wameingia uoga. Aqdu mawathiqi at-tahaluf ni kufunga mikataba ya ushirika, au adamu al-i'tidai ma'a qabaila ukhra, au kuto kufanya uadui pamoja na makabila mengine, kwa maana ya kwamba makabila yasije yakaungana katika kuleta uadui, au kuwafanyia uadui makabila mengine. Ndio maana kuna mikataba ya ushirika. Ukiingia mkataba huo, basi wewe utatetewa. Hapa walikuwa wanakusudia yale makabila manyonge yale yasifanyiwe uadui, ndio maana yanaingia katika mkataba. Au adam al-i'tidai ala qabaila ukhra, au kuto kufanya uadui juu ya makabila mengine, hasa yale manyonge, ikawa pana mikataba ya ushirika. Lakini jambo jingine, iblaghu risalati llahi, ni kufikisha ujumbe wa Allah. Angalia kazi ya hivi vikosi, sawa sawa as-saraya au madha au al-ghazawat. Iblaghu risalati llahi ni kufikisha ujumbe wa Allah, wa nashru da'wati al-islami qawlan wa amala, na kuieneza da'wa ya Kiislamu kwa kauli na kwa nini na kwa amal. Adhim. Insha Allah taala, muda wetu umekwisha. Darasa ijayo sasa tutaanza awwalu sariyatin ba'athaha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikatajwa hapo. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan. Mashru'iyatu alqital, kuwekwa ruhusa ya mapigano.